Hii ndio Tanzania. Na hii Tanzania bana ni nchi ya kipekee kabisa kuanzia watu na vitu vyote vilivyopo. Na Tanzania sisi tunasifika kuwa watu wakarimu zaidi Afrika, yani tuna ukarimu mkubwa. Lakini pia Watanzania ni watu ambao wanapenda masiara, wana masiara mengi. Lakini sasa hii issue ilikuja ikawa serious kabisa. Tunajua kuwa Mange Kimambi alikuwa ni kama mwanaharakati vile, na alikuwa ni kama mkosoaji na mrekebishaji hivi. Lakini wiki chache hapo zilizopita Mange Kimambi akaanza kidogo kama watu wakawa hawamuelewi hivi, maana katika akaunti yake ya Instagram na app yake ya Mange Kimambi akawa anaposti sana video ambazo ni za utu uzima, yani inamaanisha kwamba ni video za ngono ama kwa jina lepesi ambazo Watanzania wengi wanalijua ni video ambazo ni connection. Sasa katika hizo video ambazo alikuwa anaposti video za connection zilikuwa ni video za mastaa na watu ambao wana majina yao hapa Tanzania. Yani ameposti video za ngono ambazo ni masuperstar, watu wenye majina makubwa Tanzania, ambapo watu wengi wamechukulia kitendo hicho ni kama udhalilishaji wa kijinsia, na wengi sana wakawa wanamlaumu Mange Kimambi, wanampigia kelele sana Mange Kimambi aachane kabisa na kuposti hivyo vitu, lakini Mange Kimambi yeye hakuweza kuacha kuposti hivyo vitu. Sasa wiki chache kadhaa Mange Kimambi bana alisema kwamba kwenye app yake ameachia video ya utu uzima ya Irene Uwoya ama connection ya Irene Uwoya. Sasa mimi sikuenda kuangalia huko katika app yake, lakini baadhi ya watu wameenda na wanajua walichokutana nacho. Sasa baada tu siku kadhaa baada ya connection hiyo kudaiwa kwamba kuachiwa kwenye app ya Mange Kimambi, akaunti ya Mange Kimambi ikafungwa. Akaunti ya Mange Kimambi ikafungwa. Sasa kufungwa kwa akaunti ya Mange Kimambi imekuwa shangwe kwa watu wengi, yani naweza sema kwa watu wengi, kwa sababu nimejaribu kupitia katika video zote ambazo zimeelezea hii situation, watu wengi wameelezea kufurahishwa na kufungwa kwa akaunti ya Mange Kimambi, lakini wameishia tu kwenye comment, kwenye point ya kwamba Mange Kimambi, yani kwa sababu ulikuja kuwa mtu fulani. Inamaanisha kwamba walikuwa wanampenda yule Mange Kimambi wa kabla ya kuposti connection. Kwa sasa baada ya kuanza kupost connection watu wamekuwa hawamuelewi. Kwa hiyo sasa inawezekana yule Mange Kimambi ambaye hakuwa akiposti connection alikuwa anapendwa sana na watu. Sasa huyu Mange Kimambi ambaye alikuja kubadilika na kuanza kuposti connection, watu wamesema bora hata akaunti yake ilivyofungwa. We unaona kitu gani ni bora, ama unaona je ni bora akaunti ya Mange Kimambi ilivyofungiwa au la? Tuachie maoni yako. Hii ni Tuzo Light Media na mimi ni Shabani Rashidi, Instagram Bundi. Usisahau kusubscribe.